Mtazamo wako katika kipindi cha kujaribiwa unahusika sana kuleta matokeo hata kwa watu wasiomjua Mungu. Ayubu wakati alipojaribiwa, maandiko yanaeleza vizuri, vitu vyote alivyokuwa navyo vyote viliisha. Na kwa bahati mbaya sana, wale waliokuwa marafiki zake ndio walioinuka kumsema vibaya. Wakati unapoona mambo ya namna hiyo yanatokea, kuna namna Mungu anataka kuona. Je, moyo wako unaona yale ambayo adui anayasema? Je, unakiri kile ambacho ulimwengu unakuonyesha? Unapoona ulitegemea utapata pesa, ghafla unapata hasara. Je, utasema nini? Elewa wazi kwamba Mungu hupenda kuona mtazamo wako ulionao, ukiwaza au ukiona tofauti na mambo unayoyapitia. Kwa nini? Kwa sababu mara zote maumivu ya mtu hutafsiri kiwango cha daraja la utukufu wake. Ili Mungu akupeleke kwenye utukufu, ni lazima kuwe na maumivu utakayoyapitia, ambayo hayo maumivu yatakusaidia kufikia kwenye daraja unalotakiwa kulifikia. Baraka zozote ambazo unataka kuzifikia huwa zina tabia ya kutangulizwa na nini? Au zinatanguliwa na maumivu, majaribu, vita, aibu, kudharauliwa, kutukanwa, kusemwa vibaya na watu, kupoteza, kuaibika na mambo yanayofanana hayo. Lakini unapoyaona hayo, Mungu anataka kuona unasema nini, kinywa chako kinakiri nini juu ya hayo unayoyaona. Daraja lolote la kuinuliwa ambalo unatamani Mungu akuinue haliwezi kutokea bila kuambatana na maumivu. Lazima pawepo na maumivu, kwa sababu daraja lolote unalolipitia ili lifikie mahali pa kukupeleka mahali unapotakiwa kwenda, lazima uwe na moyo wa kuamini ya kwamba yale yanayotokea ndani ya kipindi cha kujaribiwa ndiyo yanayokupeleka kwenye kipindi cha kuinuliwa. Huku ndani ya moyo wako sasa, ukijua hilo, hupaswi tena kulalamika kwa sababu ya maumivu unayoyapata. Hupaswi tena kunung'unika kwa sababu ya vipindi vigumu unavyopitia. Hupaswi tena kuona Mungu amekuacha badala ya kuona msaada wa Mungu ulio pamoja na wewe ndani ya kipindi cha vita. Mungu anatamani uendelee kuamini hata kama mazingira yanasema hupaswi kuamini. Anataka kuona kiwango chako cha kuamini ya kwamba inawezekana, wakati mazingira yanasema haiwezekani.